Asante sana mpenzi mtazamaji, Jumamosi nyingine tena, mimi ni yule yule Frank Otieno nikikukaribisha kwenye kipindi cha Dau la Elimu, ambapo tulikuwa tumelaza kiporo mada ya elimu ya juu nchini Kenya. Wageni wangu ni wale wale, wanafunzi wangu ni wale wale ambao leo hii basi tumekuja hapa ili kuendelea kuchambua kwa kina maswala ambayo tuliyalaza kiporo tu, angalau japo kwa kiduchu tuliyagusia. Leo hii basi tungependa kupanua kwa mapana kidogo kwamba je, mambo yamefikia wapi na tufanye nini, mambo kama hayo. Kwa hivyo tulipokuwa tunakamilisha kipindi cha wiki iliyopita tulisema kwamba wapo wanafunzi ambao wanahisi kwamba anafanya kile kitu ambacho labda pale nje hata kifaidi, na wanafunzi wakawa wanazungumza kuhusu usanii, mambo kama hayo, na kule nje huenda mambo ni tofauti katika uwanja wa ajira na kadhalika. Ningependa basi kuchukua fursa hii kuwatambulisha kwa mara nyingine wageni wangu, dada Susan Gitau ambaye ni mshauri nasaha na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Africa Nazarene, ambapo bado tuko papa hapa katika chuo kikuu cha Africa Nazarene. Wiki iliyopita tulikuwa hapa na bado tuko hapa. Tunashukuru uongozi wa chuo hiki. Tuko naye ndugu Brian Sainzoga ambaye ni mwanafunzi wa taaluma ya uhandisi katika chuo kikuu cha Technical University of Kenya. Alafu bila kumsahau mwalimu Tomkim Mzalendo Baraza. Karibuni sana kwa moyo mkunjufu na wakaribisha na fursa hii sasa nawapa wanafunzi wa chuo kikuu cha Africa Nazarene. Hebu changamkeni kidogo. Asante sana, wanafunzi hawa wanachangamka kweli kweli. Kwa hivyo ningependa nianze na wanafunzi kwanza hapa. Tulikuwa tunazungumzia swala la skills. Skills zako ambazo unazisomea hapa hivi. Je, una hofu kwamba kule nje huenda ukazikosa uzifaidi? Yeyote pale ajitambulishe alafu atuambie. Ndio.
Kwa majina ni Nailetoi.
Usiguse mkia wa nini tafadhali.
Kwa majina ni Nailetoi. Unapokosa huo skills ama ubunifu ama kuwa creative kwa ile kitu umesomea, huwa inakutatiza pale nje kwa sababu hautakuwa na hiyo skills ama kitu ya kufanya ile kazi. Kama mimi nasomea somo la biashara, specifically finance.
Aha.
Sasa kama vile labda umetoka shule ya sekondari, labda huko unajua somo la hesabu sana.
Aha.
Ukikuja huko kusomea hiyo somo huwa ni tatizo. Na ukienda pale nje, unaweza fanya calculation kwa bank, ufanye vibaya, uanze kupeana wrong statements, na huwa inakuaffect huko nje.
Ehe. Ah.
Wasanii kweli wametambulika, na pia kwenye bunge la 12 kuna wasanii kadha wa kadha, na kama nilivyosema, wasanii ni kioo cha jamii, na kama wewe wajua hasa una hiyo skills kama alivyosema yeye afanya finance, akija kwenye msanii kama yeye ni msanii atamanage.
Aha.
Hasa utapata msanii kwamba si ataimba tu ovyo ovyo, ataimba hata imba kwenye gwaride la.
La wanasiasa.
Sasa mimi nitasema kwamba hiyo ndio kwa tunasema ito holistic education.
Aha.
Sasa si wasomea tu kitu moja. Utasomea ndio, utasomea kama computer science utasomea ndio, lakini utapata kwamba wasomea vitu nyingi.
Aha.
Safi.
Asante sana Philemon. Madam Susan, hebu tuelezee labda hapa katika chuo kikuu cha Nazarene, tunapozungumzia elimu ya juu, je, kuna zile programu za kubadilishana mawazo na labda taasisi nyinginezo huenda kama labda nje ya Kenya ama mumu humu tu, huwa wanafunzi hao wanafaidi exchange programs?
Hiyo hata sikuuliza ni jibu.
Ah.
Manake chuo kikuu cha Africa Nazarene University, chuo mama kiko pale America, Kansas City.
Ndio.
Tunakuwa na programs nyingi, si America sisi tuenda ama tuwapeleka wanafunzi. Wengine unaweza sikia wameenda Korea, wengine wameenda Ujerumani. Kama sasa wale wa department yangu mwaka jana walikuwa wameenda huko Germany kujua venye uongozi wa wamama upo, na tunapata wengine wanaingia pia. Wahadhiri huwa tunapata mara kwa mara ambao wanatuletea ujuzi kutoka mahala wametoka, wanatuletea hapa.
Ah.
Ukiangalia sana pia chuo chetu, wanafunzi wengine wametoka Eastern African region, tuko na wao, na sisi tuko na virtual learning.
In fact, wanafunzi wetu wanazidi kuongezeka.
Ndio.
Maanake virtual learning yetu ni nzuri sana. Ukakuja hapa, ile nasikianga watu hapo ati hausomi. Hapa lazima usome. Maanake kila wakati unawekewa somo pale. Na kila wakati unajulikana wewe kama uko darasani ama hauko. Tunafanya video conference na wanafunzi wako mbali. Ukikuja kama pahali nasoma, na wengine wataingia tu baada ya mimi. Utapata tuna wanafunzi ambao wako Ujerumani, wengine wako Amerika, kwa sababu huko masomo saa zingine ni ngumu. Kuendelea na masomo huko inakuwa ngumu kama uko na vyeti hivi vya Kenya. Kwa hivyo wanaendelea kukua wanafunzi wetu hata kama wanaishi pale mbali.
Katika hizo programs ambazo za kubadilishana mawazo na maarifa, labda ungetuelezea watazamaji wetu pale kwamba wanafunzi hawa ni manufaa gani ama manufaa zipi ambazo mmeziona kwao kutangamana na kubadilishana mawazo na taasisi nyinginezo katika hizo sehemu ambazo umezitaja?
Ndio hiyo. Ndio. Hao wanafunzi wakienda pale nje ama wengine wakuja hapa, manake wanakuja wengine wanaenda.
Aha.
Unapata kuna mambo ambayo sisi hatuna 100%. Kwa hivyo wakienda pale wanasoma. Kuna wale pia wanakuja, hawa wetu hawajui chenye wako nacho ni cha manufaa sana. Wale wa nje wanakuja wanaambia, he, huku mnakuanga hivi, tumejua. Akitoka pale kuna ile self esteem inaenda juu. Sikudanganyi, umewaona, si ndio?
Kweli.
Na self confidence ni jambo moja sijui tuhitaji kwa Kiswahili. Utapata hata kama unaenda interview ya kazi, ukiwa na self confidence, unajiamini, unaonekana wewe wajua chenye wasema.
Aha.
Wanafunzi wetu tunajivunia wako na hiyo. Unaweza pata tena wanachukuliwa. Unaona sasa kama yule msanii wetu penye tu ameongea leo, utasikia labda akionekana pale kuna mtu atamuita pale ndio apate kupewa shauri wengine wasanii.
Ndio. Msanii msanii huyu Philemon huyu.
Yule amesema ehe, yes.
Brian, labda nimkatize mama kidogo. Wewe unatoka katika taasisi ya serikali. Sijui kama taasisi yenu ina programu zile za makubadilishana mawazo, exchange programs, labda mnaenda labda Marekani, Uganda na kadhalika.
Kusema kweli sijaiona ama kwa chuo chetu ama sijaisikia shule ya umma ambayo iko na hiyo exchange program.
Yes.
Zile exchange program ambazo tunaweza kuwa nazo ni zile mnaleta mtu akuja wapatie talk about the soft skills za outside life, outside colleges. So ni hizo tu ambazo think vyuo vyote vya umma hawana zile exchange program ati maybe umeenda South Africa, umeenda Amerika kama hawa, sisi hatuna hicho.
Kwa hivyo ndugu Tom Kimbati, ina maana kwamba hapa kuna mapungufu basi.
Kunazo. Nakumbuka mimi nikiwa chuo kikuu nikifanya shahada yangu ya kwanza kule Egerton. Ilikuwa bewa la Laikipia. Laikipia campus wakati huo ilikuwa ina uhusiano na chuo kule Sweden, Karlstad University. Hata mimi mojawapo ambapo niliweza kunufaika, nikaenda kwa miezi 3.
Ukapanda ndege.
Na kuna pia wanafunzi wa kule pia wanakuja huku Kenya, na inasaidia sana. Ukienda kule unajifunza mambo mengi sana, sio ya darasani, lakini naam,
Lakini Tom Kim, sikubaliani nawe kwamba hizo programu zipo kabisa katika nini vyuo vikuu vya serikali.
kuna vyuo vichache sana, vyuo vichache sana ambavyo vina na ni, wanafunzi ambao wanachuo ambao wanafaidika na hizo programu ni wachache sana. Tuseme kama mwaka huo tulikuwa tu wawili tu pekee kutoka chuo kimoja tu, wawili tu pekee, mimi na mwanadada fulani, tukaenda kule miezi 3 kisha tukarudi.
Mko watu wawili tu. Nije kwa mkono wa kushoto. Wanafunzi wangu, hebu nielezeni kwamba umewahi kufaidi chochote, programu gani labda umeshiriki, ilikuwa vipi? Tuelezee labda kama kuna mtu ama rafiki yako ambaye unamfahamu hapa chuoni ameshiriki programu kama hiyo. Bana, changamkeni bana. Kwa hivyo madam alikuwa anadanganya hapa.
Hakuwadanganya.
Simama, simama.
Kama kwa mfano semester iliyopita kulikuwa na watu kutoka Korea ambao walikuwa wankuja hapa.
Korea.
Kwa kweli kwao hawakusoma bali walikuja pia wakaja kuonja chakula cha Kiafrika.
Aha.
Walikuja wakaona pia tulikuwa nao kwenye class na walitufunza mengi.
Ndio.
Kwanza vile masomo ya huko vile it is very digitized. Wakatuambia vile wanasoma, vile walimu wao hata akikosa somo kuna vile anaweza recover through online basis.
Aha.
Lakini utapata kwamba shule za umma kama ndugu yangu anaposoma, Mwalimu akikosa basi hiyo ni free, twende tukalale, si ndio?
Aha. Hiyo imeenda hivyo.
Imeenda hivyo.
Inakunywa maji.
Sasa hiyo si hiyo tu, pia kama sisi wanafunzi utapata hapa baadhi yetu kuna watu wanatoka labda wanatoka Tanzania, Uganda, nini nini.
Kweli.
Hasa vile mazingira yale ambayo alikulia na mazingira yetu ni tofauti. So atachukua moja, mimi nichukue moja kwake. So hiyo kwangu tayari imenifaidi sababu shule upili niliyosoma, nilisoma na Wakenya peke yake. Sasa hii nasoma na Mkongo, aweza nifungulia kazi kule Kongo waniambie, si ndio?
Ukapata kazi kule Kinshasa.
Kweli.
Asante.
Muhimu.
Na gold.
Safi.
Makofi kwake. Asante. Kwa hivyo kwa ujumla tuelezee kwamba mazingira haya nikiangalia ni mazingira ya dini dini tu, naona pale imeandikwa Terigan Chapel. Yaani naona mazingira ambayo ni tofauti tu. Nikaona wanafunzi wanatembea kwa uadilifu.
Na si waoga.
Hapa si waoga.
Usije ukafikiria ni waoga.
Lakini vyuo vingine ukienda,
Pia umeona tuna Waislamu pia. Umeona huko?
nimeona pale yule amevaa baibui yule.
Kuna wao na ni wengi.
Naogopi kuwaua wadudu chini.
Ndio, ndio.
Umewaona?
Yule amevaa buibui yule yuaenda.
Na nalala hapa.
Tanzania wanaita baibui, sisi kule hapa Kenya tunaita buibui. Mazingira ya dini dini. Je, mazingira ya dini yanawafaidi vipi hawa wanafunzi katika elimu ya juu? Manake katika vyuo vikuu wao wanasema kwamba bora liende, hakuna sheria
Dhibiti.
inayomhusu.
Langu ni kusema venye umeona pia umejionea.
Ndio.
Hata hakuna kuambiwa. Wengi hata hawakuwa wanajua mwakuja hapa leo.
Ndio.
Lakini ule utaratibu wa maisha na kuweka maadili ama kukuza maadili ndani yao, hilo ni jambo moja tunatia maanani sana. Tunasema hiki chuo kikuu chetu chaongozwa na C tatu. Si ndio ka? Aha, ni cha.
Whatever it is. Cha.
Mwalimu kwa hapa. Community.
Community.
Kwa hivyo ukiniona huko nje, kwa sababu mimi nakuanga huko nje sana, ni kwa sababu hata chuo kikuu kimeniruhusu kuguza watu huko mashinani.
Ndio.
Tuna karakta. Sasa hayo ndiyo maadili. Utawaona hao wanafunzi, mwenye kujitupa ajitupe, lakini venye yeye tumemwelekeza hapa, akitoka pale nje anabeba bendera ya Nazarene University. Pia walimu pia, taka pale unaweza kufanya utafiti wako. Utapata kuna mambo ambayo tumekuja hapa sisi wote tukajadiliana. Hakuna kushurutishwa. Kuna pia ile si ingine ya competence.
Competence.
Kukuongea ukweli wa mambo, isipokuwa wanafunzi tumeanza kupata wa serikali wamekuja na A na B. Ha? Wengi tuliokuwa tunapata hapo mbeleni ni wa C plus ama C, anaanza diploma. Lakini anapokuwa anamalizia wamewin awards. Kama ungekuwa umetayarisha uletewe wao wamewin awards, international awards, ungekuwa umeletewa. Maanake akija hapa tunaamini yule mwanafunzi kama alikuja akiwa na C, atakapokuwa na fuzu awe ako na B ama A. Sisi tunaamini hivyo kama walimu. Kwa hivyo tunamuelekeza apate vile. Halafu pia sisi hapa kama ni mambo ya mitihani, hatuwapeleki pale tu ati ni mitihani tu. Tunaingiza mambo ya practical pale ndani. Na kama ni pale tunawapatanisha na mentors. Na tunaanza hapa ndani. Unapata mimi mhadhiri niko na wangu 10. Ya? Wa department ya counseling nimepewa wangu 10. Na wale ninawaelekeza. Kuna academic advising hapa, tuseme haujafanya somo bora katika mitihani yako. Unaambiwa sasa hapa tunakupatia warning. Hiyo warning inaambatanishwa na counseling. Kwa hivyo unatumwa for ile tunaita academic counseling. Na unapata wengi hakuna mtu anaendelea vile, anabadilisha. Huku pahali nilisomea mimi nilikuwa na D nyingi kwanza nikiwa first year. Na nilizipata kwa sababu sikuwa najua ninaenda kusomea wapi. Hiyo kuelekezwa. Lakini sasa nilipoamuka nikiwa pale second year, third year zikabadilika. Lakini ni ile juhudi yangu. Hapa juhudi ni ya mwanafunzi, juhudi pia ni ya uongozi. Watawakwambia hawa. Na Vice Chancellor wetu hata kama anastaafu, ameacha mark ambayo haitaisha hapa. Mark ambayo ni ya mwanafunzi na mwalimu, uhusiano wa karibu sana hapa. Hakuna kuogopa. Pale unajua tulikuwa tunajificha. Ukijua huyu ni mwalimu wa economics, mimi nilifanya somo la biashara. Unakuta huyu venye anakuangalia hivi, we unakaa D.
Ulikuwa hata unajificha ndio asikuone, akakuuliza we ni nani, akakuwekea D.
Tunaweka D.
Hapa uhusiano ni wa kujali, na sisi hapa wao wakikosea watakwambia, tunaita mpaka mzazi. Mzazi wangu hata hakujua nilisomea wapi pale University of Nairobi. Hapa tunamuita kama mtoto amelegea hivi kinidhamu, na tuone haya mambo tukiangalia sana yametoka labda pale mazingira ya nyumbani, tunamuita mzazi. Sijui kama umesikia haya katika vyuo vikuu vya
Katika vyuo vikuu vya umma.
Vya umma vipo, na
za umma.
Na
ukiona mambo na tajriba na maadili, ukiona wasomi wengi ambao wanatoka vyuo vya umma, unapata hata idadi ya wahadhiri kwa wasomi ni kubwa sana. Kuna wakati tunaenda katika ukumbi moja, tuko wanafunzi 600, kisha mhadhiri ni mmoja pekee.
600 ni mmoja.
Na hata kuna wakati mwanafunzi mmoja alikataa kufanya mtihani, kisha baada ya matokeo akaenda amepewa A. Sasa akashangaa, hapa ni vipi bwana? Kwa hiyo mtu kama huyo akienda kule nje atafanya kazi vizuri sana. Kuna uzembe fulani ambao unaendeshwa katika vyuo vingi, hasa vile vya umma, na wanafunzi wengi wanapita, wameupasi mtihani wao vizuri, amepata ile first class honors, akienda kule nyanjani hawezi kufanya chochote kile.
Elimu ya juu nchini Kenya. Hamna kitu.
Na alafu unapata mwingine ambaye tuseme amesomea hapa hivi, akienda ukilinganisha anafanya kazi maridhawa sana. Na hapo ndio kuna tatizo.
Ningependa kufumba tu macho alafu niweke kidole hivi. Aya. Niko hapo kwako. Jina lako nani?
Jina langu ni Christine Naipei.
Christine, Vice Chancellor wa chuo hiki anaitwa nani?
Lea Marangu.
Lea Marangu.
Profesa Lea Marangu.
Professor Lea Marangu.
Marangu.
Rangu.
Marangu. Huyu profesa ukimwangalia amekusaidia vipi wewe kama mtu mmoja hivi?
Mimi kwa kweli amenisaidia sana kwa sababu wakati mwingi mi huenda chapel sana sana, na yeye hupenda sana kutupa mawaidha. Anatueleza tu tujikakamue, tuendelee kufanya vyema. Hata wakati mwingine anatuombea, anatuambia tuangalie mbele, tusiangalie tu nyuma. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimempenda sana, hata akistaafu bado nitakumbuka maneno yake.
Kwa hivyo chapel ndio pale ambapo mnaenda kufanya ibada ya
Hapana.
Ile ni kidogo, tuna ingine kubwa.
Hii chapel ni kidogo, kwa hivyo Ndio, tuna tatu.
mna chapel kadhaa hapa? Oh. Mnaenda mnamwabudu Mwenyezi Mungu, mnaomba pale, mnashukuru, na hamna ile tabia kurukaruka hapa na pale, kurushia mawe magari pale katika barabara kutokuwa na nini.
Hatuna hiyo tabia kwa kweli.
Kwa hivyo mazingira ya dini yamewakuza vizuri.
Kabisa.
Kwa hivyo mnapoona wenzenu wanaporusha mawe kule nje huwa mnasikitika sana.
Kabisa, tunasikitika kwa kweli.
Ndio. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Hawa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Africa Nazarene ambao wananiambia kwamba siri ya kufaulu maishani na baada ya masomo ni kuwa mwadilifu na kumcha Mungu. Ndiyo mazingira ambayo wamesisitiziwa hapa katika masomo wanayopata katika chuo hiki baada ya kuwa wamekuja kusomea taaluma mbalimbali. Itabidi tukomee hapo kwa sasa, manake tutakuwa na sehemu nyingine ambayo sasa inayofuata sasa ni sehemu ya masuala ya maonyesho ya vitabu, na ndiposa basi hapo mada hiyo tumeachia hapo, na tunashukuru kwa muda wako. Kwa niaba ya wageni wangu hapa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Africa Nazarene, na bila kumsahau Profesa Lea Marangu ambaye ndiye Vice Chancellor wa chuo hiki, tunashukuru kwa mazingira haya mazuri, na vile vile tumesoma mengi tu, tumejifunza kwamba mazingira ya dini ndio.
This is KTN News.